Ni wasaa mwingine mtazamaji, tunakutana katika JUVYO ya idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha naitwa Yona Haji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni. Viongozi hao ikiwa ni pamoja na wakuu wa mikoa 9 na makatibu tawala wa mikoa 7. Shughuli ya uapisho huo imefanyika katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam.
Ninapofanya teuzi hizi siangalii mambo mengine, siangalii kabila la mtu, siangalii rangi ya mtu, anakotoka mtu, siangalii chochote. Naangalia sifa, uwezo, uaminifu wake kwa nchi na serikali hii. Ndicho ninachoangalia. Sasa katika teuzi hizi, kama kuna mtu hakuridhika kwa njia moja au nyingine ile, yanayoniongoza ni hayo. Siangalii makundi, kwa sababu mimi pia sina kundi. Kwa siangalii makundi, na nadhani mkijitizama mlioteuliwa, kama mna makundi yenu huko, mtajikuta kabisa kwamba mko mchanganyiko. Kama kuna kundi la nani, kundi la nani, kundi la nani. Mimi nimechagua wenye uwezo, wenye uaminifu na nchi hii, nao hisi watanisaidia, watakwenda kutumikia Watanzania. Sasa nko zetu wale ambao wamekasirishwa na hizi teuzi, tunaomba tu watusamehe. Lakini niseme kwamba uteuzi huu sio mwisho, bado tunaangalia utendaji wa tuliowaweka. Kwa hiyo kama ulioletewa hakuridhisha au hakufai, bado tunaangalia utendaji wake, na kama mzuri ataendelea kuwepo na kutumikia taifa hili. Kwa hiyo langu mimi nalofanya ni kuteua Watanzania ambao nahisi hawa tutasaidiana katika kufanya kazi, kuhudumia wananchi, kuleta maendeleo katika taifa hili.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa wito kwa taasisi za umma na taasisi za binafsi kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi ili kuokoa maisha ya wanawake, lakini pia kuepusha madhara yanayotokana na saratani hiyo.
Ndugu wa Tanzania, ndugu wanamichezo, ndugu mkurugenzi mtendaji wa NBC, nikwambie tu kwamba serikali kwa upande wake imefarijika sana kwa kitendo chenu cha kuamua kuchagua eneo la kupambana dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake wa Tanzania kuwa ni eneo la kipaumbele litakalohudumiwa kutokana na mapato ya mbio hizi za leo. Ni ukweli usiopingika kwamba saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake wetu inagharimu sana maisha ya wanawake wetu hapa nchini kuliko saratani nyingine. Mathalani, katika mwaka wa fedha uliopita wanawake wasiopungua 9219 walifanyiwa uchunguzi wa saratani ya matiti na saratani ya mlango wa kizazi, ambapo wanawake 364 walionekana kuwa na dalili zote za awali za saratani na wanawake 26 waligundulika kuwa na saratani hiyo. Kwa hiyo basi, tunaweza kuepuka madhara makubwa kwa wanawake hawa kwa kuongeza ufahamu kupitia elimu juu ya kujikinga na umuhimu kuwahi tiba pia mwanamke anapogundulika kuwa na saratani hii. Kama mnavyosisitiza wataalamu wetu, tofauti na saratani nyingine, saratani hii ya shingo ya kizazi inatibika na inaweza kuepukika iwapo itatolewa elimu ya kutosha yenye lengo la kuwasisitiza wanawake kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara ili kupata tiba stahiki. Hivyo basi, kujitoa kwenu kama benki nyie NBC inayomilikiwa na serikali ya Watanzania kwa sehemu fulani katika kufanikisha jambo lenye kuokoa maisha ya Watanzania ni kielelezo halisi cha uzalendo wenu mlionao, wewe mkurugenzi mkuu na watumishi wenzako wa benki yetu ya NBC. Hauna budi kuigwa na taasisi nyingine za umma, taasisi binafsi na hata mtu mmoja mmoja.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango Tanzania TBS Bwana Athman Ngenya amesema shirika hilo tayari limeshaanza kujenga maabara sehemu zingine nchini ili kuhakikisha zoezi la ukaguzi na uhakiki wa bidhaa linafanyika kiurahisi katika mikoa yote nchini, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwawezesha wananchi kupata bidhaa bora.
Katika kipindi hiki cha mwaka 2000 wa bajeti 22/23 mpango tumepanga kufanya yafuatayo. Kwanza tumepanga kutengeneza maabara. Kama mnavyofahamu sasa hivi shirika lina maabara sehemu moja tu na ni pale Ubungo TBS, lakini nchi imekuwa na shughuli zimepanuka sana za kiuchumi. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza maabara katika kanda zetu, na kwa kuanzia tutaanza kutengeneza maabara hapa Dodoma kama makao makuu, na ujenzi huo tayari unaendelea kule Ndejengwa sasa hivi, na tukimaliza hapa tutaenda kutengeneza mji mwingine wa kimkakati ni Mwanza. Tunaenda taratibu. Kwa hiyo Dar es Salaam tunakuja Dodoma, Mwanza, tukitoka Mwanza tunaenda kutengeneza maabara Mbeya, tukitoka Mbeya tunaenda kutengeneza maabara Arusha. Hiyo ni makao makuu ya kanda. Tukitoka Arusha aidha sasa tutaenda Kigoma ama Mtwara kulingana na wakati huo mambo yakoje ya kibiashara. Kwa hiyo tuna mpango na nia tunafanya hivi ili kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma za TBS karibu na wananchi. Mpango huo tutatumia shilingi bilioni 9 na milioni 900. Bilioni 9 na milioni 900 kujenga maabara katika hizo kanda.
Ni tamati ya JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo, ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Kwa niaba ya wote walioshiriki, inayekuaga naitwa Yona Haji.